Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kumtakia rehema Isa ibn Maryam. Ndugu zangu katika imani, Dr. Kapilima nimekuja tena katika kikubwa zaidi katika peji yetu hii tunajifundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba, na leo nimeileta kwenu dawa hii ambayo mnaiona hapo. Dawa hiyo ni mchanganyiko wa majani na kazi yake kubwa kabisa ni kwa ajili ya kuweza kuondoa matatizo yote yanayohusiana na mambo ya kichawi. Hilo ni pozo. Pozo hili linatumika kuchoma, kuoga, kunywa na kumwaga mwaga. Endapo mtu utakuwa umesibiwa na uchawi, basi pozo hili unalikoroga katika uji, unatumia kunywa. Nyumba yako au sehemu yako ya biashara, shamba, uwanja au sehemu yoyote ambayo unatafutia kipato, riziki, imekuwa imekumbwa na uchawi, ilo unamwaga na uchawi huo utakufa. Lakini kwa wewe mwenyewe ambaye utakuwa umekusudiwa na uchawi ndani ya mwili, basi utakunywa na kuoga. Pia sehemu ya biashara unaweza kuchoma ikaondoka mambo hayo. Ndugu zangu, kwa nini nakuwa nawaleteni masomo? Nia na madhumuni muweze kujifundisha katika ulimwengu wa kileo, kwani mambo yamekuwa ya ajabu ajabu, mambo yamekuwa tofauti. Kila kona unaipita hivi sasa huwezi ukakuta mambo haya yakakwepeka. Si shirki kufanya hivi, ila isipokuwa ni kujinasua. Shirki ni vile kuongeza vitu, kumshirikisha Allah na kwenda kufanya vitu visivyo kuwa na tija katika imani. Kwa hiyo kwa kuchukua dawa tu na kutumia si shirki. Ndugu zangu, nimekuwa na mfululizo wa kuleteni masomo katika YouTube channel yangu. Ninakuomba na usikose kusubscribe, kulike na kukomenti. Lakini pia kwa wale ambao mpo mikoani, maana ninakuwa na safari za kutembea tembea. Kwa hiyo ninakuomba unifollow FB Alidi Kapilima au Siri ya Mitishamba au Maarifa Yangu, au Instagramu Alidi Kapilima, kwa maana kule ndio mara nyingi nakuwa ninaelezea kama nakuwa naondoka kwa ajili ya safari na kwenda sehemu fulani, kule naandika katika peji yangu. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kama nakuja mkoa wako ili uweze kunipata kwa kuweza kusaidiwa matatizo yako. Maana safari zangu ni za kushtukiza, unaweza kuta nikaambiwa kwamba safari ya Arusha, Mwanza, wapi. Kwa hiyo nyinyi mliokopo mikoani mtanipataje? Na mnatamani sana kunipata ili muweze kusaidiwa mambo yenu. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi wewe kujua kwamba huyu mtu sasa safari yake yuko Mwanza. Watu wa Mwanza watapiga simu, watajua niliko, basi watakuja. Au huyu mtu safari yake ipo Arusha, watu wa Arusha au Moshi mtapiga simu kujua niko wapi. Huyu mtu safari yake bwana anaenda Musoma au Mbeya au Tunduma au Morogoro. Kwa hiyo ni vizuri, na ndio maana ninakushauri unifollow Instagram Alidi Kapilima, unifuate FB Alidi Kapilima au Siri ya Mitishamba au Maarifa Yangu. Utanipata kule na kule itakuwa rahisi kujua kwamba ninakuwa wapi, naelekea wapi. Ndugu zangu, naomba nisiwe mwengi sana kwa mawasiliano, kwa maoni na ushauri 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Hiyo ninapatikana WhatsApp, imo pia ninapatikana. 0682 750 470, 0763 220 257. Hizo ndo namba zote zinapatikana. Kwa sasa nipo Gongo la Mboto mwisho wa rami, ndiyo ofisi yangu ilipo. Pia tunapatikana Morogoro Mlimba, pia Mkamba tunapatikana kwa wale ambao mkoa wa Morogoro. Kwa sehemu zingine sina vituo. Na kama unakuwa unahitaji dawa kutoka kwangu, umeipenda dawa, umeielewa na unashindwa kuitafuta, basi unafanya mawasiliano na mimi, unatumiwa katika gari wale wa mikoani.
Wa nchi za nje tunakuwa tunawatumia. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie heri na baraka katika mwezi huu wa kwanza, aondoleni matatizo yenu yote. Rabbana takabali innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi akhirati hasana wa qina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu, uzipokee dua za waja wako wanaokulilia wakiomba matatizo yao yaweze kuondoka, na unijalie mimi Dr. Kapilima unipe ufahamu na ujuzi wa kuweza kujua dawa nyingi zaidi ili niweze kuwasaidia watu kutokana na matatizo yao, na uwajalie hawa wote ambao wamesubscribe chaneli yangu, waondolee mazito ambayo yanawasibu, wafanyie wepesi kwa yale matatizo yao, na wape ufahamu na ujuzi, tuwe katika kushirikiana katika jambo hili ili tuweze kujiongoza katika mambo haya. Nanyi wageni, karibuni sana, muendelee kusubscribe. Amin.